Ya taifa vipindi mbalimbali ambao tunao hapa. Wengine sasa ulikuwa unawasikia, kwa hiyo utawakabidhi pia kila mmoja jezi yake. Hizi jezi ziko aina mbili, moja ya nyumbani na moja ya ugenini. Kwa hiyo wale wenzetu wachezaji wa zamani wataamua kuchagua, sasa wataka ya ugenini au nyumbani. Okay, sawa sawa.
Ya, tunaendelea. Rais wa TFF anamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mwenyekiti wa Kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde jezi yetu ya nyumbani itayotumika na timu zetu za taifa. Hii ni jezi kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Magufuli, ikiwa ni kielelezo kwamba tunazindua rasmi jezi namba moja ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ni jezi ambayo itakuwa inachezewa nyumbani, na jezi ya away ya timu ya taifa ya Tanzania, hiyo ni jezi itakuwa inachezewa mechi za ugenini, na yenyewe atakabidhiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kielelezo cha uzinduzi rasmi wa jezi zetu za timu ya taifa ya Tanzania. Unaweza ukaona jezi ambazo sehemu kubwa ni bendera ya nchi yetu. Baada ya hapo tutakabidhi jezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, ikiwa ni kuunga mkono juhudi zake kubwa za kusaidia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni jezi ya nyumbani na baadaye na yeye atapewa jezi ya ugenini. Baada ya hapo tunaomba wachezaji wa zamani wa timu za taifa za Tanzania na wachezaji ambao wamecheza kwenye kiwango kikubwa nchi yetu, Said George, Mohamed Mohamed, Omari Kapilima, tunaomba mpite mbele muunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na baada ya hapo mtakabidhiwa jezi zenu, zipo zinakuja, mtakabidhiwa tukiwa tunaendelea na mazungumzo. Kwa hiyo wachezaji wa zamani, Dua Saidi, tunaomba mje hapa mbele mtoe mkono. Tunamuona Said George mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, akifuatiwa na Clement Kabuka, na yeye mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, Omari Kapilima, Rubigisa Rugisa, tunamuona Zungush, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, tunao wengi leo hii ndani. Kina Albert Sengo, mchezaji wa zamani wa kimataifa, Spia Mbwembwe, golikipa wa zamani wa Simba, Dua Said, Bakari Malima, mchezaji aliyecheza vilabu vikubwa vyote viwili. Tunaye Thomas Kipese, Makumbi Juma, Homa ya Jiji, Elbili Nyamira, kwa kweli wachezaji wengi. Tunaye Maloma Soma, Paul Java, tunaye Saidi Maulidi hapo SMG, Mohamed Mameja. Tunaye captain meneja wa timu ya taifa vijana na 17 Pius Kenneth Mkapa. Tunaye coach mchezaji wa zamani kapteni wa Yanga Salvatore Gwali. Tunashukuru sana kwa kutuunga mkono kwa siku ya leo. Lakini sasa tunayo kamati hapa, tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti wakabidhi jezi kamati yako ambayo imepambana kuhakikisha kwamba leo hii tuko hapa. Kwa hiyo jezi za kamati ziko wapi? Tunaomba jezi za kamati ili wati Rais wa zamani wa Simba na mjumbe wa bodi ya ligi, tunakuomba mbele hapa. Ya zitafuatiwa na jezi za away. Hiyo ni jezi ya nyumbani ya timu ya taifa Tanzania na pia msemaji wa Simba, lakini huyu ni mjumbe wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde na mmoja wa wahamasishaji wakubwa wa timu zetu za taifa la Tanzania. Kaka yangu rais wa zamani wa Simba, mjumbe wa bodi ya Simba, lakini mjumbe wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, ndugu yangu Salimu Abdalla Taya Geni maarufu, naye akabidhiwa jezi ya nyumbani ya timu ya taifa ya Tanzania. Asante sana. Kaka yangu Philemon, mjumbe wa kamati ya taifa ya Saidia Taifa Stars, lakini Kiongozi na mwanachama muda mrefu wa Dar Young Africans, na yeye anakabidhiwa jezi yake. Tunashukuru. Mohamed Nasro nilimuona hapa, mjumbe mwingine wa kamati, nafikiri ametoka kidogo nje. Hawa wamewakilisha wanakamati wengi. Kamati ya utendaji ya TFF.
Katibu wa Yanga pia.
Amekaa meza kubwa hapa. Huyu ni katibu wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, ndugu yangu Engineer S, ambaye amekuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye mambo yote yanayohusu timu ya taifa ya Tanzania.
Huyo mwanachama wa Yanga pia, ungempa ya wili.
Sasa jezi nyingine tunamkabidhi mdhamini wa timu ya taifa ya Tanzania, meneja wa masoko wa Serengeti Wines, dada yangu Anita, ambaye naye amejumuika na sisi hapa. Wote hao ni wadau wakubwa wa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Taifa Stars supporter ni watu muhimu sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania na timu zote za taifa. Kaka yangu, ndugu yangu, mwanamichezo Farijo, mtu ambaye ni mshabiki mkubwa wa timu ya taifa Tanzania, anapokea kwa niaba ya Taifa Stars supporter, akionyesha kwamba sisi wote ni wamoja, anapewa jezi ya nyumbani. Tunaomba wajumbe, kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa TFF, mzee wangu mwenyekiti wa mkoa wa Tanga utapokea jezi kwa niaba ya wajumbe, mzee Saidi kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa TFF, ikiwa ni kielelezo cha jezi yetu ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo ni jezi ya nyumbani. Mwenyekiti wa Tanga ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF mzee Saidi Sudi anapokea kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya utendaji.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.